Ya usiku ya kijiji bila usingizi, Mboli Mnoli wanamtaja kwa sauti za woga. Mwanafunzi, daftari mkononi, lakini macho kama kivuli, anapita darasani kimya. Walimu wanafiki wana baridi mtaani, milango inafungwa mapema, watoto hawawezi cheza nje.
Mganga, umenifuata hadi huku jamani?
Tulia, nimekuja kukufanyia tiba.
Tiba gani hiyo mganga, unanifuata mpaka chooni?
Katika dawa kuna masharti, na moja ya masharti niliyokuambia ni mimi kukuogesha dawa. Hivyo hii ni hatua ya kwanza, lazima tuanze.
Mganga, ndio mpaka chooni kweli, lakini dawa gani hiyo chooni? Eh?
Tulia basi mtoto, wewe si unahitaji mtoto?
Ndiyo.
Basi acha mapepe, tulia nikufanyie dawa.
Usinishike mganga.
Makelele ya nini sasa? Acha makelele.
Usinishike maziwa.
Makelele ya nini?
Usinishike.
Dawa hivyo itakuwa nyingi, dawa itakuwa nyingi.
Mganga, hamna dawa gani hiyo?
Tulia.
Mlango atajua mganga, tafadhali. Usifanye hivyo.
Anajuaje? Anajuaje?
Atatukuta. Kumbuka ameenda kuchukua nguo, atatukuta.
Hawezi.
Usifanye hivyo.
Sikiliza, tunafanya kidogo tu.
Usinishike ziwa.
Tulia.
Mganga. Mganga, niache. Mlango atanikuta, inatosha. Mganga hapo hapo, inatosha.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza anapopita barabarani, vumbi linamfuata.
Udugu wangu, leo nimekutana na Asinyimwe.
Asinyimwe?
Eh, huyo Asinyimwe, lakini ninavyomwona yule kichwani hayuko sawa, kwa sababu mtu aliyekuwepo sawa hawezi kuniulizia mimi kwake.
Makubwa. Asinyimwe wewe unamjua mimi au Asinyimwe gani? Maana Asinyimwe sisi ametupotea. Katoroka dada tangu lile sekeseke lile walivyoenda kwa mtaalamu. Kakaangu kuwa bubu, yeye kuwa chizi, katutoroka. Tunamtafuta, unajua tunamtafuta?
Asinyimwe huyo huyo. Lakini mi alivyoniulizia habari za kuelekea kwenu, mi nikajua labda siku hizi anakunywa vinibu, labda kalewa, maanake mtu mwenyewe hata sijamuelewa.
Yaani hapo hamna sijui kunywa vinibu, sijui vichingili, hamna. Yaani yule kawa chizi. Unajua chizi, yani kawa chizi kwa sababu hadi jina lake tu hajijui. Kama unavyosema anajiita Mkomba Mboga ndio jina lake.
Ila mimi nilivyokutana naye nikabidi nimuelekeze, nikamwambia apite nje ya mzee Mbolimboli, mradi apate kufika kwake. Ah, shoga yangu, vipi jana kwenye vikoba ulienda?
Wewe unaniona mimi nilivyo sasa hivi na mambo kibao. Yaani na yule kakaangu tuna mambo kibao, unasema sisi ndio wenye viti au mimi mke wa mwenyekiti?
Unajua kaona deni kule na mdhamini wako ndio mie.
Najua sasa nitafanyeje, nitaenda.
Oh, he had.
Mke wangu.
Mume wangu.
Naam. Naona unatoka kukoga sasa. Oh. Mbolimboli. Unataka kufanya nini na mke wangu bafuni?
Kijana, kwani ulimleta mkeo kufanya nini hapa?
Nilimleta mke wangu kutibiwa, lakini si kwa hiki nilichokiona.
Kijana, unapomleta mkeo kwa mganga, acha kumchunguza. Si umemleta afanyiwe matibabu? Labda nikuulize swali.
Ungejisikiaje ungemkuta mkeo anafua nguo zangu?
Ningejisikia vibaya.
Basi na mimi sikutaka ujisikie vibaya, na ndio maana nikaamua kutoa shati langu, nikavua na nguo zangu za ziada ili zisiweze kulowana pindi ninapomwogesha mke wako dawa, nisimpe majukumu mengine ya kufua ili usije ukajisikia vibaya. Alafu kijana, ukitaka kumla bata uache kumchunguza. Kaloli, baada ya masaa 2 jiandae. Inatakiwa ukamnyampu mkeo. Nikiwa ndani nataka nisikie milio ya farasi. Pa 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 pa. Naona utaenjoy, maana mkeo amenona, atakuwa mtamu. Naitwa Mbolimboli Ekolika Shindina. Binti,
Abe mganga.
ukimaliza nifuate chumbani kwangu uniletee mavazi yangu.
Mke wangu, hiki kilichotokea sijapenda. Sijapenda kabisa.
Ya usiku ya kijiji bila usingizi, Mboli mnoli wanamtaja kwa sauti za woga. Mwanafunzi daftari mkononi, lakini macho kama kivuli, anapita darasani kimya. Walimu wanafiki wana baridi mtani.
Shoga yangu Kidawa, yanayoendelea hapa kijijini umeyasikia?
Yapi tena hayo pambe yangu?
Tatizo lako wewe unajiweka nyuma nyuma sana. Kila tukio linatokea lazima mimi ndo nitoke nije kukupa taarifa.
Kama kawaida yangu, si unamjua tena bibi yangu je hatari.
Basi sawa. Si unamjua yule Aisha?
Eh, namjua sura white white bisho bisho hivi.
Dada ndo huyo huyo. Hivi ninavyokuambia huyo Aisha tangu jana yule mtoto wake mdogo amepotea.
Mbona ishakuwa shida hiyo jamani? Kupotea
Tena sio shida ndogo, kwa sababu mimi yani mpaka nimeingiwa na moyo wa imani, kwa sababu yule mtoto ni mdogo, ana miaka hiyo 2. Lakini tangu jana mama yake amevurugwa. Yaani ukimkuta mwenyewe utamuonea huruma, macho mekundu.
Mimi na wasiwasi. Au baba mtoto amefika anamchukua, maana yule kwa kudanga, usikute aenda zake kudanga, baba mtoto kaja akamkuta mwanae anazagazaga, kama zake amchukue mtoto wake aondoke naye.
Tatizo lako ndio hilo Kidawa. Wewe muda wote unawaza wanaume tu. Yule hajaenda kudanga. Yaani mimi kinachokwambia hichi na ninachowaambia watu hichi namaanisha. Huyo ni mzee Mbolimboli tu. Itakuwa ndo kashafanya mambo yake yule mtoto kumpoteza.
Mbolimboli? Mbolimboli hawezi kufanya hivyo bwana. Sasa amchukue ule mtoto ampeleke wapi?
Tatizo lako wewe, huyo Mbolimboli umemfanya kama mjomba wako. Na kujua wewe si ndio mtoto kampeleka kwa kina Azumba. Kwa hiyo umemfanya kama mjomba wako. Kila kitu nikiongea nakataliwa, ila ipo siku mtaniamini.
Yule mzee yenyewe mnamuona tu mbaya. Wala mimi sioni ubaya wake wowote wala nini. Mimi nilichokuambia nahisi tu baba ya mtoto ndo atakuwa amemchukua mwanae.
Wewe Kidawa, baba yule mtoto ameshatelekezana muda na hayupo kabisa katika kijiji hichi. Ndo aje tu atoke mjini tu vua aje kumchukua mtoto, sio kweli. Ile hajakaa sawa.
He, Esther, wewe hujui damu nzito kuliko maji.
Basi sawa, hamna shida. Ila ninachokuomba rafiki yangu, ukienda huko ukasikia taarifa zozote kuhusu yule mtoto, usisite kuja kuniambia nyumbani au kumfuata yule mama yake pale alipo umwambie, kwa sababu mimi mwenyewe yani limeniumiza, kwa sababu hata angepotea mtu mzima, ila yule mtoto mdogo ndio kwanza na miaka 2 kama mzazi.
Naelewa maumivu ya kumpoteza mtoto. Sawa, mimi nimekuelewa, hamna shida, tutalifanyia kazi, tutamsaidia, maana ule ni udugu wetu, jambo lake jambo letu sisi sote. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Na hilo ndio lilobaki.
Sawa, hakuna shida, acha mimi niende kwanza, kama kawaida yangu nataka nikalale. Ikitokea taarifa yoyote basi utanishtua udugu.
Haya, maana yuko nyuma nyuma.
Haya poa, si unajua bibi yangu ana mambo mengi.
Baadaye.
Ah, Mela.
Ah, Kibudu.
Safi kwema?
Kama kawaida.
Safi.
Mnyama.
Uhakika kabisa.
Na mimi mwanangu, umetoka wapi?
Ah, mimi nilipotoka huko kwenye matembezi tembezi yangu huko, nilikutana na system moja hivi. Kukutana na yule sister akiwa ana huzuni na machozi. Yaani macho yake yamewiva. Na amenisimamisha na kuniuliza, kaka samani, hujanionea mwanangu huko? Nikastuka kwanza, nikasema mwanao, yupi huyo? Akaniambia, mimi bwana mwanangu amepotea haonekani toka asubuhi. Mwenyewe mwanangu huyo ana miaka kama miwili hivi, ni cha kike. Kwa hiyo kama umepata bahati huko ulipotoka, umemwona labda mtoto anazagazagaa, basi uniambie. Nikamwambia kwa kweli dadangu sio siri. Mimi toka nilipotembea huko mtaani kwangu sijapata bahati yoyote ya kuonana na huyo mtoto. Lakini cha kusaidia hapo dadangu, kama nitapata bahati ya kuonana naye basi mimi nitamchukua na kumpeleka kwa mwenyekiti. Ndio nilivyomjibu mimi huyo sisteri. Sisteri mwenyewe kama unampata mweupe mweupe hivi, alafu kidogo ana mwili mwili.
Hiyo story ambayo umeniambia kuhusu mtoto, hata sister pia mimi kuna siku nikutana naye. Tena alikuja kwa macho yamevimba, analia kabisa. Nikamwambia dadangu, nini shida? Kakaangu naomba nisaidie, mwanangu kapotea, ana miaka 2 mdogo dogo. Mimi nikamwambia hivi, mimi kama mimi kukusaidia siwezi. Ila nitapokusaidia mimi kama kumtafuta. Ila sasa isitoshe kuna mtoto mmoja hivi anaitwa Azumba. Huyo ndo msaada wako pekee. Nikamchukua mpaka wapi? Kina Azumba. Ila sasa mimi na wewe tuwe bega kwa bega, tushirikiane. Na sio mimi na wewe tu, pia na wanakijiji wote tushirikiane kumtafuta nani huyo mtoto. Maana pia na yule nene kama ni mwenzetu, mwanakijiji mwenzetu.
Kweli kabisa, upo sawa na unachokizungumza. Basi sawa, mimi naenda tu hapo juu.
Basi pamoja nenda hapo dogo kwa hapo nikapata kidogo kahawa kidogo, unajua maana mvua mvua hizi.
Ah, babake. Oh, uogopi kahawa na hali ya hewa hii?
Eh bwana, mvua mvua hizi.
Utakuja ujikojole kitandani wewe.
Mwanafunzi wa vituko, kijiji kimenyamaza anapopita barabarani.
Hata hodi.
Kaka, kumbe uko huko.
Ndio. Vipi?
Nilikuwa naenda chooni. Sana yeye kaka, basi huo hata unazibaziba hapo hata na mlango.
Maisha yetu wenyewe unayajua ya hapa. Tutaweka hata pazia. Basi wewe usijali wala nini.
Ndio hivyo inabidi unazuia. Maana mimi nimetoka huko fosi. Ningeingia huko ningekukuta.
Ndio aibu sasa. Dada na kaka.
Haya kaka. Kwanza ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa jirani hapo. Nimeona koja limeniuma nije nilibwage kwanza.
Sasa kakaangu hapa kijijini kushaanza kuchangamka.
Taarifa gani tena hizo?
Kwa sababu ule muda ulivyoniacha hapa alikuja Kimbudu. Na alivyokuja, maana mwanzo aliniaga anaondoka kuangalia mji wake. Mara baada ya masaa kadhaa anarudi, yuko hai hai. Ananipa taarifa kwamba kuna mdada akapotelewa na mtoto wake. Tena cha ajabu mtoto mwenyewe ana miaka 2. Nikasema basi subiri niingie na mimi mtaani huko niulize ulize kama amemwona huyo mtoto. Nikakutana na huyo mama yake huyo mtoto. Unajua amechanganyikiwa, macho yameiva, macho mekundu kaka. Mtoto aonekane ana siku ya pili. Sijui unanielewa? Ila mimi kwa wasiwasi wangu mimi nahisi huyo atakuwa Mbolimboli kashafanya mambo yake.
Hapo kwenye Mbolimboli. Usisubutu kumshutumu Mbolimboli ndo kafanya hilo tukio. Yaani mdogo wangu nakwambiaga sana yani. Mbolimboli ukimshutumu mwenzio anakusikia na anajua. Ni heri ukafunga mdomo wako. Sijui kwanza utakuwa umewaambia watu wangapi huko. Hata kama ni wawili watatu tayari taarifa zishasambaa hizo. Kama hajafanya afu umemshutumu, unadhani atakuacha yule? Hebu acha ujinga. Ushakuwa eti.
Huyo huyo mnayomshutumu ndio huyo huyo alonifanyaga mimi nyuma nishindwe kuongea. Wewe unadhani akijua wewe unamzungumzia inakuwaje? Si anatumaliza wote hapa. Hebu kuwa bwana.
Basi sawa, mimi nimekuelewa, ila nilikuwa nasemea tu mashaka yangu, maana yule mzee tunamjua, haiwezekani mtoto mdogo wa miaka 2 apotee siku 2.
Sawa, mimi sitaki uwe na mashaka. Wewe si ushakuja kuniambia mimi? Mimi si ni ndugu yako? Usiwasambazie tena watu wengine. Sisi tutakaa humu ndani, tutadiscuss kimya kimya, au wengine wataokuja tutawafikishia kidogo kidogo. Lakini sio huko mmesimama simama huko barabarani huko mnaanza kumdiscuss Mbolimboli. Eh bwana we. Hebu twende kwanza huko.
Mimi naenda chooni. Yaani kaka mambo yake kama mtoto mdogo. Angalia sasa kashacha mizigo na ameondoka. Sijui upoje huyu. Yaani tabia zake za kitoto aache kabisa kakaangu. Na unaonekana wewe ukipata mke wako utamsumbua sana. Kama unamsaidia usafi humu ndani anakufuata huko huko.
Asinyimwe.
Nimefikaje hapa? Ina maana wewe ndo ulinitoa kule nilipolala umenileta hapa? Sababu mimi nashangaa, nimelala vizuri tu. Cha ajabu nashangaa najikuta katika umgofu. Imekuwaje?
Hiki ndio chumba cha tatu.
Hapana. Mimi ni sehemu niliolala, sio katika mgofu. Na una maana gani kunileta katika mgofu? Wewe si mpangaji wangu wewe. Kwa hiyo wapangaji siku hizi wanawabeba wenye nyumba bila kujitambua na wanawaleta katika migofu kama hii, si ndio?
Nimekuleta hapa maana yangu nataka unijue mimi ni nani. Maana mlinengeneka, mlijamba, mlifikiri sitosikia harufu. Nimeisikia vijana.
Sijakuelewa una maana gani?
Maana yangu ulijamba kwenye maji.
Mwaneni huyu mimi mwenye nyumba wake tena ananiambia nijamba kwenye maji. Mimi sikujamba kwenye maji. Tafadhali. Tena naomba uniheshimu. Father house mimi hapa. Mimi nijambe kwenye maji mimi.
Ulidhani umejificha, kumbe wauni wameliona povu likielea. Brrr, brrr, brrr.
Sawa.
Sasa wacha nikupe nafasi yako ili uweze kujijua wewe ni nani, na mimi sio mpangaji wako.
Sijakuelewa. Kwa hiyo wewe sasa hivi unakataa upangaji kwamba mimi sio mwenye nyumba yako kwa sababu umenileta huku kwenye mgofu wa ajabu ajabu.
Kijana, naitwa Mbolimboli Ekolika Shindina.
Mbolimboli, wewe mpangaji wangu tu wewe. Mbolimboli, naomba unisamehe. Kumbe ndo wewe. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Niko chini ya miguu yako. Tafadhali usinifanye chochote. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe.
Sasa kuna kazi moja ya kufanya.
Nipe tu kazi yoyote nitafanya. Yoyote nitafanya.
Nadhani unamjua Azumba.
Azumba. Azumba mtoto mchawi, kijiji kizima kinamuogopa. Namjua. Namjua.
Ili uweze kunusuru na kutoka katika kifo, nahitaji taarifa za Azumba.
Hii hadithi.
Ya usiku ya kijiji bila usingizi, Mboli Mnoli wanamtaja kwa sauti za woga. Mwanafunzi, daftari mkononi, lakini macho kama kivuli, anapita darasani kimya. Walimu wanafiki wana baridi mtaani, milango inafungwa mapema, watoto hawawezi cheza nje. Anapocheka mbwa hulia mbali, vichochoro vinanuka siri. Mboli Mnoli mchawi, wamekupa jina, umeteka roho za wengi, hofu imetanda kama moshi hewani. Hakuna amani, mioyo imegandia, marafiki wanageuka maadui, vita ya macho na maneno, mapenzi yanachomeka taratibu, lakini kila mtu anakukimbia. Kijiji kimejaa tetesi, hadithi za usiku zinazidi.